Usubiri Kasamalo, hii ni Bongo Trendy TV, tuko na Mama Kimbo. Mama Kimbo, shikamoo.
Marahaba mwanangu, jambo.
Wema.
Wema kabisa.
Raha jambo.
Raha jambo.
Hongera, kafungua duka zuri la Beauty Beach.
Ya, akafungua duka la kucha, mambo ya kucha. Ya. So unajua sisi tuna mambo ya saluni, mama yake mambo ya saluni, kwa hiyo naye karithi. Ya.
Kifano mwanao anakuwa na mwanaume ambaye hamuongi pesa, unaweza kuruhusu mwanao kuwa na mwanaume ambaye pengine mwenye kipato cha chini?
Ah, mapenzi hayaingiliwi. Akipata mwanamume wa kipato cha chini, akipata mwanamume wa pesa, kila kitu ni majaliwa, ni mipango ya Mungu ya.
Pengine harusi lini? Tunafahamu mwanao kwa muda mrefu na Barnaba and then tunaona vitu mbalimbali katika mitandao ya kijamii, labda harusi ni lini?
Jamani, mambo ya Barnaba sasa hivi mimi siyataki. Hebu niacheni, nipumzisheni kidogo na haya mambo.
Hili swali la mwisho, kulikuwa kuna story back in the days kwamba Barnaba huenda akabadilisha dini and of course kumfuata Raya ili aweze kumwoa. Katika vitabu vyote vya dini vinaruhusu kwamba pengine aoa kwa sababu ya dini na nini na nini. As you know, unapendekeza pia mke wako labda abadilishe dini.
Mimi swala la dini siwezi kuliingilia kwa sababu kwanza Mungu ni mmoja. Umeelewa? Wakristo wanamwamini Mungu, Waislamu wanamwamini Mungu. Kwa hiyo vyovyote vitakavyokuwa sawa tu. Yeah.
Mwanao Kimbembe nowadays anawaka kweli kweli, tunaweza kusema ule mtaa akipita pale huenda akanasa walimbwende wote.
Yeah, Kimbembe yuko vizuri mwanangu, hana shida. Yeah, yuko poa kabisa.
Wewe ni mama lakini pia umekuwa mshauri kwa Kimbembe, lakini sio Kimbembe peke yake, watu mbalimbali ambao katika sanaa. Juzi kati kulikuwa kuna mgogoro kati ya Kimbembe na Dulivani kwamba huyu anasema kuchekesha swala lazima uvae nguo za kike, ndio anasema kwamba hata kuvaa nguo za kike ni sanaa vile vile. Hili swala mama uliweza kuliingilia kumshauri Kimbembe kwa namna moja ama namna nyingine?
Ah, unajua wale ni vijana. Unajua wale ni vijana na wote ni wasanii na kila mmoja anafanya vizuri kwenye engo yake. Ukimzungumzia Dulivani ni msanii mzuri, ukimzungumzia Kimbembe ni msanii mzuri, lakini nafikiri hakuna matatizo yoyote, wako tu vizuri, wala hakuna shida. Yeah.
Sawa kabisa.
Na wako sawa kabisa. Yeah.
Tabia gani inakukera nowadays kwa waigizaji hawa ambao wanafanya poa?
Sorry.
Tabia gani inakukera kwa waigizaji wenzako?
Tabia inanikera. Kujiamini sana. Yeah, unatakiwa mtu usijiamini sana, unatakiwa ufanye kazi alafu watu ndio wakwambie kwamba hongera, umefanya vizuri, lakini usijiamini na kuvimba na kusema mimi mkali kuliko fulani, mimi mkali kuliko fulani. Hicho kitu mimi sipendi. Acha wenyewe wananchi waongee kwamba fulani mkali, fulani mkali, lakini usiongee wewe mwenyewe. Yeah.
Isha kutokea msanii akakuvimbia akakuringia?
Ah, sijaona kwa sababu labda inawezekana kwa age yangu, labda ndio maana hawanivimbii, sababu wao ni wasichana, mimi ni mtu mzima kidogo. Inawezekana labda kwa wasichana kwa wasichana wenyewe labda hivyo, au wanaume kwa wanaume wenyewe labda hivyo, lakini mimi sijawahi kuvimbiwa na msanii yoyote, wote niko nao sawa tu. Yeah.
Mama Kimbo, filamu ya Mama Kimbo imekupa umaarufu kweli kweli. Tuseme una mkwanja kweli kweli, imekulipa kweli kweli kiasi kwamba unaishi maisha mazuri nowadays kupitia Mama Kimbo.
Yeah, Mama Kimbo imenitoa mbali sana, imenitoa 0 mpaka naweza nikasema 80. Yeah, kwa hiyo wamenilipa vizuri, nashukuru alhamdulillah, mkono umeenda kinywani. Na sitoacha kutoa shukrani zangu kwa Azam TV na producer wangu Abduli Usanga ambaye ndo aliniandika akaniona kama naweza kuplay kama Mama Kimbo, na kweli nikaitendea haki karakta ya Mama Kimbo. Kwa hiyo nampa pongezi kubwa kwanza producer wangu, pili Azam TV kwa kutukubali sisi wasanii wadogo, wakatuonyesha mpaka watu wakatutambua na wakatuelewa. Mpaka leo hii ukimzungumzia Mama Kimbo umeizungumzia brandi. Kwa hiyo hicho kitu peke yake ni cha kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Alhamdulillah.
Kwa Mama Kimbo nowadays ni blandi kweli kweli.
Sasa hivi ni brand ya, ni brand na sio brand ndogo, ni brand kubwa. Yeah.
Kwenye shughuli huo unaenda mpaka ualikwe au ukiona shughuli tu inakufaa unaenda?
Hapana. Mimi kila shughuli utakayonikuta ujue lazima nimepewa mwaliko. Tena mwaliko rasmi kabisa na kadi yangu imeandikwa kabisa Mama Kimbo. Kwa hiyo hata uwepo wa hapa nilipo nimealikwa.
Usipoalikwa uende.
Nisipoalikwa siwezi kwenda. Sasa naendaje shughuli za watu? Mambo haya yako Buza, sio huku uzunguni. Huku uzunguni mpaka mwaliko mwenzangu. Nisije nikazuiwa mlangoni bure. Lakini Buza, pakiwa pana shughuli sehemu yote mimi nishakwenda huko. Wala hakuna shida, bora nipate nla.
Ishakukuta umeenda kwenye shughuli ambayo haujaalikwa, pengine ulienda tu ku show love and then watu wakakuchukulia tofauti.
Mimi kwa kweli siwezi kwenda kwenye sehemu ambayo sijaalikwa. Nikaalikwe niende sehemu ambayo sijaalikwa. Mwenzangu hapana, haijawahi kutokea na Mungu anijalie isitokee. Yaani nikienda sehemu lazima niwe nimealikwa.
Sawa. Labda kuna haja yoyote ya watu kuacha kwenda katika shughuli ambazo hawajaalikwa?
Unaendaje kwenye shule ambayo hujaalikwa? Unaendaje kwa mfano? Unaendaje? Mwanadamu atakiwa uende kwenye shughuli ulioalikwa. Sasa kama hujaalikwa unaenda kufuata nini huko? Unaenda kufuata nini? Mambo haya yako Buza.
Lakini huku kwa mambo sijui Kempinski, sijui Serena Hoteli, huko watakiwa uende na mwaliko maalum. Ya, mwaliko maalum.
Ovyo na ovyo umetaja Selena.
Kempinski, umeelewa, New Africa, huko lazima ukenda uwe na mwaliko maalum. Lakini kama ni Buza, kama kwa kina Mama Kimbo kule, hakuna shida, wewe njoo tu vamia, ubwabwa upo mwingi wa kutosha.
Ile issue iliyomkuta Shilole kidogo ilikugusa sema eh? Kwenye Mama Kimbo tulimuona mule, ulimkaribisha kwenye saluni yako.
Ya, kwenye Shilole kwenye Mama Kimbo alikuja saloni kwangu, nilimpa mwaliko ya.
Kwa mwaliko wewe.
Nilimpa mwaliko rasmi kabisa, nikamuita akaja, tukafanya naye kazi, akamaliza akaondoka. Lakini hivyo vingine sasa vya Shilole mimi sitaki kuvizungumzia sababu havinihusu. Ya.
Okay. Mama Kimbo, mimi nashukuru kwa time yako mama.
Asante sana. Ubarikiwe.
Okay. Sorry. Okay. So, leo Sanjati alikuwa anakuangalia sana pia, nasikia aligawa sifa zako. Unavyomwangalia Sanjidati, kitu gani ambacho umevitoa kutoka kwako?
Sanjay Dutt nitaka nifanye naye movie ni mchambe, sababu nitamchamba mpaka nitamshusha pwani. Yeye ataniletea Uhindi, mimi nitaniletea Ubuza. Yeye akileta Uhindi wake mimi naleta Ubuza. Lakini nitadili naye mpaka nifanye naye movie. Hakuna shida.
Sasa mtaelewana mnafikiri?
Kwani mimi kizungu sijui? Mimi nimesoma mpaka form 6. English yote imejaa kwenye kichwa. Au nataka nikuborongee kizungu hapo uone?
Nichambe kwa Kiingereza.
Niache, usinitafute ubaya. Niache. Kizungu nitachamba nikishapewa script, ndio nitachamba kizungu.
Basi hata kwa dakika moja tu nichambe tu kwa dakika moja.
Nikuchambe nini?
Yaani kwamba sijakualika afu mbona umekuja?
Why you come here? Why? Why?
Come here because
I told you why you come here. No evidence.
because you're my family and I know how you have some good moments. I'm come here to join with you.
Okay. Very nice.
Mama Kimbo, shukran sana.
Poa, poa, poa.
Kuna makofi yaendelee namna hiyo.
Good afternoon, everyone. Honorable Minister, my brother, Yusuf Bhai, Mansoor Bhai, Ali Bhai, my brothers, Faris, Moyed, Mohanad, thank you for being with me. Thank you. And most of all, I want to thank Her Excellency, the President, His Honor, the Prime Minister, for giving me this opportunity. And thank you, the beautiful film industry of Tanzania. Thank you for calling me. In these 40 years of experience in the film industry, I've learned one thing, is that entertainment, whether it's films or music, it has no language. I mean, you enjoy it. I mean, you just saw that. I don't understand it, but I enjoyed it. So entertainment is global, entertainment is special. So I want to say that we are special people.
Yeah.
I've been coming to Tanzania for the last 30 years. So I'm, I think, half Tanzanian. I love the country and I'm very honored that I have a responsibility. And I spoke to the Honorable Prime Minister today, and I will be there to help the industry, the film industry. I will be available whenever you all need me. And I have also spoken to the Honorable Minister and the Prime Minister about, apart from the industry, to get a lot of investment so that Tanzania is on the globe of the map. I just tell the film industry in Tanzania is that I've seen movies from Senegal, I've seen movies from Sudan, I've seen movies from UAE, from all over the place. I want to see some quality films coming out of Tanzania. You know, when I think the Honorable Minister forgot one very good movie made here. It's called Ghost and the Darkness.
And it is about the lions of Tsavo. But they spoke about the white hunters who killed the lion of Tsavo. But what about his trackers and his people who helped him? I mean, you should think about movies like that. There must be so many stories which you all have in Tanzania, and we can work on them. I have proposed to the Prime Minister that we should have a film academy. And there should be students there in different fields from the film industry: camera department, production, art department, artists, dancers, songwriters, stuff like that in that complex. And I can support by sending people from India to teach how to do things. I would request the government of Tanzania, the Excellency and the Honorable Prime Minister and the Honorable Minister sitting right here, is that the government should support the film industry of Tanzania. Please support it initially financially so that they can come out with good products. And once you get us on the road, then we will take care of ourselves. I'm glad to be here, and anything from my side, my support is always there. I will be in touch with Aapse, and I will make more trips into Tanzania. We'll go to Arusha and we'll sit. I would love to sit with the film industry and talk to them in length. And you can ask me questions and I can answer them. Thank you so much. I think people are hungry. So, yes, great. Anyway, thank you, love you. Thank you so much.
Tusimame kwa appreciation.
One minute, hold on, please. One second, guys. I would like to please call my brother Moyet. He has to present something to Ali Bhai, Yusuf Bhai, and Mansoor Bhai. It's a great honor what he's going to give them. Moyet, please, if you could please come here for 2 minutes. Please sit down for 2 minutes.
Exclusive Bongo Trendy TV.